Mtazamaji, unaitazama Dribo Sports, tisha sana, na mimi naitwa Christopher Beda. Leo hii nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Natamani tuzungumze, tutete maswala ya kimichezo. Karibu sana mtazamaji, mimi na imani uko salama kabisa. Tisha sana, usisahau kusubscribe. Mzee data, karibu sana dimbani, na mimi na imani kwamba uko salama kabisa. Sasa mzee data, mimi swali langu ni moja tu.
Yeah.
Viunga vya Msimbazi.
Ndio.
Kocha mpya ajaye wa Simba azingatie yapi mazuri na ayabebe yapi hasi kama la kujifunza kwa upande wake ili kunusuru kibarua chake ndani ya Msimbazi. Tunafahamu na nimekuuliza hivyo kwa sababu Simba hadi hivi sasa aliyekuwa meneja wao Dimitar Pantev wameachana naye kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Yeah. Yeah.
Mzee data, mic ni yako.
Kwanza kimsingi kocha akifika iwe sio issue ya kuangalia kibarua. Najua unamaanisha kwamba apate mafanikio, aiwezeshe Simba kutimiza mipango kazi yake kwa msimu wa 2025-26 na kuendelea. Kuna changamoto zake kwa sababu anaikuta timu ikiwa tayari imeshaanza msimu, hana muda tena wa kufanya ile wanaita pre-season, kwa maandalizi ya msimu, lakini pia atakuwa wakati huo huo anawajua wachezaji wake, wakati huo huo wanashiriki mechi za michuano mbalimbali, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kadhalika. Lakini kwa uchache tu, najua yapo mengi. Huyo kocha atakayepata nafasi Simba kwa vyovyote atakuwa na sifa ambazo za kumwezesha kukabiliana na shinikizo kubwa kutoka katika klabu kubwa pindi wewe unapokuwa kocha. Kwa maana nyingine atakuwa ni kocha mzoefu, awezi akawa kocha mwenye wasifu kama wako Chris. Sababu najua hujawahi kufundisha timu za hadhi ya Simba. Nimekutaja tu kama mfano, lakini kwamba ni kocha ambaye tayari akifika from day one, akifika tu siku ya kwanza tayari atakuwa yuko kutekeleza yale wanayohitaji Simba kwa msimu huu na ikiwezekana na misimu ijayo, lakini pia kukabiliana na shinikizo huku akijua kwamba hana muda wa kufanya hiyo pre-season. Sasa kati ya mambo naona ni ya msingi kwa kocha mpya kuzingatia Chris, yapo mengi, lakini kwa Simba tulioishuhudia mpaka sasa katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo amecheza tatu, ameshinda zote na mabao 8, ameruhusu moja, lakini hususan katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao Simba mechi mbili wameshapoteza zote kwenye kundi lao la D, wakifungwa nyumbani 1-0 na Petro Atletico ya Angola, wakifungwa ugenini kule nchini Mali na Stade Malien ya Mali mabao 2-1. Kwa kuangalia kile walichoonyesha kwenye mechi mbili walizopoteza zote, kuna mambo mawili Chris naona ni ya msingi sana kwa kocha ajaye kuyazingatia. Vinginevyo anaweza asitimize kile Simba anachokihitaji, vinginevyo anaweza akahatarisha kibarua chake kwa mujibu wa swali lako. Simba tunafahamu kama ilivyo kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakijiita wazee wa hizi kazi hivi sasa, kwa sababu tangu msimu 2018-19 break ya kwanza kwenye michuano hiyo wanayoshiriki sasa Ligi ya Mabingwa barani Afrika huwa ni robo finali. Robo finali maana yake umalize miongoni mwa timu mbili za juu kwenye kundi. Simba wako katika hatua ya makundi, kundi D wako mkiani hivi sasa baada ya kucheza mechi mbili. Wengine walio kileleni ni Petro Atletico na Stade Malien, zote zina pointi 4. Halafu kuna Esperance de Tunis, wao nafasi ya tatu wana pointi 2 baada ya kupata sare 2 katika mechi mbili za kwanza. Sasa ili uende robo finali halafu utimize mipango ya Simba kwa msimu huu, imekuwa ikielezwa mara kwa mara, ndoto zao ni walau kufika nusu finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika na ikibidi kuendelea zaidi. Kwenye kombe la shirikisho wamefanikiwa. Msimu uliopita 24-25 Simba wamekwenda mpaka finali waliocheza dhidi ya RS Berkane. Matokeo ya jumla tunajua walipoteza 3-1, wakaukosa ubingwa, ubingwa wakatoa RS Berkane. Sasa kwenye Ligi ya Mabingwa ambako tangu 2018-19 kila wanaposhiriki, ukiondoa msimu 2019 2020 Chris pale walipotolewa na UD Songo, misimu mingine yote wanafika robo finali wanaposhiriki Ligi ya Mabingwa. Msimu huu ili kufika nusu walau kufika hiyo robo finali itabidi acheze kibabe sana, apate matokeo mazuri sana sana Chris, ili kufikia walau robo finali, alafu kuanza kufikiria nusu finali ambao ndo Simba wanaiota. Kwa maana ipi? Ana mechi mbili dhidi ya Esperance de Tunis nyumbani na ugenini, ana mechi ya ugenini dhidi ya Petro Atletico, ana mechi ya nyumbani dhidi ya Stade Malien. Ili afanikiwe, aangalie mambo ambayo nimeshasema mawili. Moja, kuhakikisha washambuliaji wake na wachezaji wote kwa ujumla wanapofika kwenye eneo la mwisho waongeze ufanisi wao katika kumalizia nafasi, kwa sababu mpaka sasa Chris, Simba kwenye hizi mechi mbili Tayari imejiweka katika orodha ya klabu mbili zinazoongoza kukosa nafasi za wazi Katika michuano ya CAF hii ya ligi ya mabingwa.
Kimataifa.
Anayeongoza kwa kupoteza nafasi wazi ni Esperance de Tunis, imepoteza nafasi 8 za wazi, 4 akipoteza mshambuliaji wao kimataifa kutoka Ufaransa, walimsajili kutoka katika ligi kuu ya Ufaransa, ambaye ni ana uraia pacha wa Ufaransa na Ivory Coast, Florian Danyo, kapoteza 50% ya hizo nafasi. Kwa lugha nyingine amepoteza nafasi 4. Hiyo haiwahusu. Simba wenyewe mechi mbili wamepoteza nafasi 5 za wazi, Chris. Kumbuka Simba kwenye kundi lao mpaka sasa wamefunga bao moja, wameruhusu mabao matatu, wamepoteza mechi zote mbili, 1-0, 2-1. Sasa wamepoteza nafasi 5 za wazi. Tunaposema nafasi za wazi, tunasema big chances miss, ni zile ambazo Chris, hata wewe najua hivi karibuni wewe ni mchezaji mzuri hasa goalkeeper, lakini haufanyi mazoezi ya mara kwa mara. Hizo nafasi walizopoteza wewe Chris ungefunga. Yaani hahitaji mchezaji mwenye jina kubwa kama Jonathan Sowah au umtaje mchezaji yoyote ni mjue mkubwa wa mpira wa miguu. Wewe Chris, nikisema wewe, mimi pia, mimi ni kocha, sawa, naweza nikafunga ingawa sina mazoezi ya mara kwa mara kwenye mpira wa miguu kama zilivyokuwa enzi zangu. Sasa Simba nafasi zenye sifa hizo wamezipoteza, tena baadhi waliokosa ni pamoja na Morris Abraham, ni pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye ndo mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika akifunga mabao 16, assist 9, akichangia mabao 25 kati ya mabao 69 waliofunga Simba. Ni miongoni mwa waliokosa hizi big chances. Jonathan Sowah yumo katika orodha waliokosa nafasi za wazi. Sasa jiulize Chris, nafasi 5 za wazi wangefunga, je, pengine wangekuwa wamepoteza mechi mbili? Hatujui. Lakini ni kwamba kitendo cha kuruhusu mabao matatu au wamefunga bao moja, hizo 5 weka kichwani mwako na watazamaji wako, Dribo Sports sana.
Tisha sana.
Wangefunga, manake tungezungumzia wangekuwa na mabao 6, kwa sababu si wana bao moja. Hasa mabao 6 wangekuwa bado wako mkiani.
Hapana.
Je, wangepoteza mechi zote mbili?
Hapana.
Pengine ingekuwa hapana, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Petro Atletico wamepoteza nafasi 3 za wazi za kufunga. Hiyo mechi wamefungwa 1-0. Manake ingekuwa 3-1 au basi walau 2-1, ikishindikana basi sare. Sasa mwalimu lazima na wachezaji wake waangalie. Na wamefanya hivi kwa kufunga bao moja. Unajua baada ya kufanyaje? Simba mpaka sasa wameshapiga mashuti 25. Halafu ana goli moja. Maana yake ukiweka tunasema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, unachukua bao walilofunga, idadi ya mabao chini ya idadi ya mashuti, zidisha kwa 100. Sasa wamefunga bao moja, chini ukiweka 25, ukizidisha kwa 100, maana uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 4% tu, Chris na watazamaji wako. 4% ya uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao huwezi kutoboa, ni ngumu mno. Simba wenyewe msimu uliopita walifika fainali, unakumbuka? Miongoni mwa matatizo yao ilikuwa ni kubadilisha nafasi kwa mabao. Simba ndio timu iliongoza kupiga mashuti mengi, ilipiga mashuti 180 lakini ikafunga mabao 12. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around 7%. Sasa safari hii mechi mbili, uwezo umekuwa 4% wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, tunasema goal conversion rate. Hili kocha ajaye aanzie nalo, vinginevyo siku akifika tu ajiandae kufungishiwa virago, ajiandae thank you, kwa sababu katika mpira wa miguu kama ufungi, wapinzani wakifunga mechi imeisha. Hilo la kwanza. La pili, ashughulikie swala wanafikiwa sana eneo la kiungo kama vipi, ahakikishe wachezaji waliopo Yusuf Kagoma, kina Alassane Maodo Kante na wengineo, kina Mzamiru Yassin, kuhakikisha wanalinda vya kutosha ukuta wao wenye walinzi wanne, mara nyingi wanavyoanza 4-2-3-1 mfumo wao, au huyo kocha atakuja na mfumo wake, lakini ukifanya katikati pale pagumu, inakuwa idadi ya kufikiwa kipa wenu inapungua. Simba hivi sasa wanafikiwa sana na wanapigiwa mashuti mengi ya kulenga shabaha. Kwa mfano hizi mechi mbili wamepigiwa mashuti 9 ya kulenga shabaha. Mechi dhidi ya Petro Atletico waliupiga mwingi mno, walimiliki sana mpira, lakini walipigiwa mashuti mawili ya kulenga shabaha wakaruhusu bao moja. Mechi dhidi ya Stade Malien waliupiga mwingi mno, 67% ya umiliki walikuwa nao Simba, lakini wao ndio waliopiga mashuti mengi ya kulenga shabaha. Walipigiwa mashuti 7 ya kulenga shabaha wakaruhusu mabao mawili. Wao walipiga mashuti 4. Sasa mechi mbili maana wameruhusu mabao mashuti 9 ya kulenga shabaha. Msimu uliopita kombe la shirikisho, natolea tu mfano, mechi 12 Simba walipigiwa mashuti ya kulenga shabaha mashuti 30 tu. Wastani wa kupigiwa mashuti ya kulenga shabaha kila mechi mashuti 2.5. Yaani kwa lugha nyingine mechi mbili mashuti 5 walikuwa wanapigiwa msimu uliopita. Leo hii mashuti 9 wamepigiwa kulenga shabaha katika mechi mbili. Kwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita mechi 30 Simba walipigiwa mashuti ya kulenga shabaha za ligi kuu Tanzania bara mashuti 30.
Wastani wa shuti moja kila mechi, wakaruhusu mabao 13. Sasa hivi kwenye mechi mbili za ligi ya mabingwa hatua ya makundi wamepigiwa mashuti 9 ya kulenga shabaha. Hii sio hali nzuri, lazima afanyie kazi kwa sababu watakutana na wababe ambao hizo nafasi wakizipata zote wanabadilisha zinakuwa mabao, maana Simba wangeruhusu mabao mengi sana. Jambo la tatu la msingi, Simba kwenye ligi ya mabingwa waache kuendelea kucheza soka sambusa, soka biriani. Nasema hivyo kwa sababu gani, Chris? Mpaka sasa timu zinazoongoza kumiliki mpira, kupiga pasi nyingi, namba moja ni Mamelodi Sundowns. Wanamiliki mpira kwa asilimia 73.5 kwa hizi mechi mbili walizocheza kwenye kundi lao, wastani wa timu zote 16 ligi ya mabingwa. Namba mbili kwa kumiliki mpira zaidi, possession, ni RS Berkane ya Morocco, inamiliki mpira kwa asilimia 64. Namba tatu Simba asilimia 62. Ukimiliki mpira, Chris, vizuri sana kama unapata matokeo. Sasa Simba inamiliki mpira afu inafungwa. Kwa nini? Ili lazima waliache, kwa sababu kwenye CAF kinachoangaliwa ni matokeo. Ni lazima mcheze objective football. Kama mnadhani kucheza pasi nyingi ndio kunapa ushindi, well and good. Lakini kama mnapiga pasi nyingi halafu mnafungwa. Sasa utaona katika pasi 543 zilizopigwa katika mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien, eneo la Simba kwa sababu pasi zilipigwa asilimia 31, yani mchanganyiko za Simba wenyewe na Stade Malien, maana yake kwenye eneo la Simba zilipigwa pasi 168. Lakini kwa Stade Malien kwa sababu ni asilimia 27 ndizo zilizopigwa kwenye eneo la Stade Malien, pasi zilizopigwa ni 147. Katikati zikapigwa pasi 228. Kwa hiyo eneo la kati ambako ni asilimia zilizobaki, kwa sababu asilimia 27 alafu asilimia 31, maana yake asilimia 42 katikati zimepigwa pasi 228. Sasa hii kuna kitu kocha ajaye ajue jinsi ya kuangalia mpira ukichezwa kwa kiasi kikubwa uchezwe kwenye eneo la mpinzani. Katikati inafahamika ambako ni kwa wote, lakini eneo la mpinzani ndo pasi zipigwe nyingi kwa sababu zinaongeza nasibu ya nyinyi kuweza kulifikia lango lao. Mechi dhidi ya Petro Atletico kwa mfano, Simba waliupiga mwingi zaidi, walimiliki mpira kwa asilimia 57 dhidi ya 43 za Petro. Simba walipiga pasi zilizofika pasi 338, Petro pasi zilizofika 241, jumla pasi 579. Sasa katika hizi pasi 579, eneo la Simba asilimia 30 ya pasi zote zilipigwa kwenye eneo la Simba, ambazo zilikuwa ni sawasawa na kusema pasi zilizopigwa 174. Lakini eneo la Petro Atletico kwenye theluthi yao zilipigwa pasi asilimia 22, sawasawa na kusema pasi zilizopigwa ni 127. Alafu pasi nyingine zote zilipigwa katikati ambako mpira ulichezwa kwa asilimia 48, ambako hapo unazungumzia pasi 278. Sasa kocha ajaye lazima angalie kwamba kwenye eneo lao Simba wasio wanapiga pasi nyingi, waruhusu na wapinzani pia wapige pasi nyingi kwenye eneo lao. Badala yake kama pasi kupigwa nyingi kati ya theluthi mbili za mwisho ya kwao na kule kwa wapinzani zipigwe kwa wapinzani ili kuongeza nasibu ya kufunga, kwa sababu mwisho wa siku nimekwambia mechi dhidi ya Petro Atletico Simba wamepigiwa mashuti mawili ya kulenga shabaha, wao wamepiga shuti moja wakapigwa goli 1-0. Mechi dhidi ya Stade Malien Simba wamepiga mashuti manne ya kulenga shabaha, wao wamepigiwa mashuti 7 ya kulenga shabaha. Hili ni eneo lingine ambalo kocha ajaye atapaswa kufanyia kazi. Mengineyo tunafahamu juu ya namna ya kuimarisha maelewano, tunazungumza ile chemistry baina ya wachezaji, lakini pia awe na ujasiri wa kuamua mshambuliaji kinara ni nani anayeanza kwenye kikosi cha kwanza, ili wengine wao wana challenge kwamba akidrop wengine waingie wachukue nafasi. Kila mmoja afahamu wajibu wake ikibidi. Yule ambaye anafanya vizuri basi awe mshambuliaji kinara, asiwe na hofu hofu na shaka kwamba da mechi nipo sipo, ili kuleta ushindani, ili kujenga utulivu kwa yule ambaye anafanya vizuri. Nazungumzia hapa Selemani Mwalimu, nazungumzia hapa Jonathan Sowah, nazungumzia Steven Desse Mukwala. Afanye maamuzi ya ujasiri, asitaki kuwaridhisha wote watatu. Lazima mmoja awe anaongoza, afu wengine wawe wanampressurize. Siku anayefanya anatetereka, mwingine anafanya vizuri, huyo ndio mshambuliaji kinara. Yaani kwa lugha nyingine awe na first 11 kadri inavyowezekana, ili kufanya kuwe na ushindani. Kwa mazoezi ya mwisho tunajua ndo makocha huwa wanatengeneza vikosi vyao, basi na yeye afanye hivyo, kwa sababu vinginevyo kama kila mmoja hana uhakika kwamba nacheza mimi sichezi, nitaingia au nitaanza, nayo kwa kiasi fulani nimeona imechangia baadhi ya matokeo kuwa ndivyo sivyo, hasa katika ligi ya mabingwa chini ya Dimitar Pantev. Vinginevyo kocha ajaye lazima ajiandae na pressure from day one kama nilivyotoka kusema, kwa sababu hii ni Simba. Simba miongoni mwa klabu kubwa nchini, klabu kubwa barani Afrika katika viwango vya ubora. Hivi sasa Simba ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Shinikizo linaanza siku ya kwanza. Mashabiki wa Simba kama zilivyo klabu nyingine kubwa duniani wanapenda ushindi. Mechi ikiisha wanasahau, wanataka ushindi nyingine, alafu nyingine na nyingine. Siku ukivurunda wanamchenjia hapo hapo. Kwa hiyo kocha ajaye ajiandae pia kwa hayo. Chris, yapo mengi, nimechagua hayo baadhi kwa mujibu wa ulivyoniuliza.
Naam, mzee data, mimi na imani kwamba umenijibu vizuri kabisa na nikushukuru sana Dribo Sports, tisha sana.
Shukran jazilan.
Naam. Bwana huyo ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE akitiririka kwa data, tathmini mbalimbali kwa kile ambacho anakifahamu juu ya mambo mazuri ambayo anatakiwa kuyafanya kocha mpya ajaye ndani ya Simba Sports Club mnyama. Yeye amejaribu kugusia tu yale mazuri, negative, kuna negative na positive. Negative ni kama hasara, positive ni kama faida. Mimi jina langu ni Christopher Beda na asante sana kwa kutuchagua sisi Dribo Sports kuwa sehemu ya kupata habari za kimichezo ikiwemo uchambuzi na habari mbalimbali za kimichezo. Uwe na wakati mwema. Bye bye.